Genesis 26 from verse 17 very quickly, na naomba tutaenda pamoja, nitatumia Kiingereza, Kiswahili, and I believe tutakuwa sawa. Good. Basi Isaka akatoka huko, ingawaje at your own utaenda utasoma the entire chapter 26 from verse 1, but today because of time I will read just a half of it, 17 to 32. Okay? Na tuende pamoja na najua tutabarikiwa. Basi Isaka akatoka huko akapiga kambi katika bonde la Gerari, akakaa huko. Isaka akarudi akavichimbua vile visima vya maji walivyovichimba siku za Abrahamu babaye, maana wale Wafilisti walikuwa wamevifunika, wamevifufukia baada ya kufa kwake Ibrahimu, naye akaviita majina kuwafuata majina aliyoyaviita babaye. Watumwa wa Isaka wakachimba katika lile bonde, wakapata kisima cha maji yanayobubujika. Wachungaji wa Gerari. Hebu simama mama kiongozi, endelea kidogo.
Wakachimba kisima kingine, wakagombania na hicho tena, akakiita jina lake Sitna. Akaondoka huko akachimba kisima kingine, wala hicho hawakugombania, akakiita jina lake Rehobothi. Akasema, kwa kuwa sasa Bwana ametufanyia nafasi, nasi tutazidi katika nchi.
Na mstari huo nataka utaushika sana. Just put it behind your brain. Hebu turudie sehemu hiyo.
Akaondoka huko akachimba kisima kingine, wala hicho hawakugombania, akakiita jina lake Rehobothi. Akasema kwamba kuwa sasa Bwana ametufanyia nafasi, nasi tutazidi katika nchi.
Yes. Yes.
Akapanda kutoka hapo mpaka Beersheba. Bwana akamtokea usiku ule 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 akasema, mimi ni Mungu wa Abrahamu baba yako, usiogope, maana mimi ni pamoja nawe, nami nitakubariki na kukuzidisha uzao wako kwa ajili ya Abrahamu mtumishi wangu. Akajenga madhabahu huko, akaliita jina la Bwana, akapiga hema yake huko, na watumwa wa Isaka wakachimba kisima huko. Ndipo Abimeleku akamwendea kutoka Gerari pamoja na Ahuzati rafiki yake na Fikoli jemedari wa jeshi lake. Isaka akawauliza, mbona mwanijia nanyi mumenichukia mukanifukuza kwenu? Wakasema, hakika tuliona ya kwamba Bwana alikuwa pamoja nawe, nasi tukasema na tuapiane sisi na wewe na kufanya mapatano nawe, ya kuwa hatutatenda mabaya, iwapo sisi hatukukuguza wewe, wala hatukukutendea ila mema, tukakuacha uende zako kwa amani, nawe sasa umbarikiwa wa Bwana. Basi akawafanyia karamu, nao wakala wakanywa. Wakaondoka asubuhi na mapema, wakapiana wao kwa wao. Kisha Isaka akawapa ruhusa, nao wakaenda zao kwa amani. Ikawa siku ile ile watumwa wa Isaka wakaja wakampasha habari za kile kisima walichokuwa wamekichimbia. Wakamwambia, tumeona maji.
Alafu the last.
Naye akakiita jina lake Shiba. Kwa hiyo jina la mji huo ni Beersheba hata leo.
Beersheba. Ni visima vingapi vimechimbwa? Thank you so much. Thank you. Praise the name of the Lord.
Kichwa cha ujumbe ni when all your hope is gone. Wakati ambapo matumaini yako hayapo tena. What happens when all your hope is gone? Maishani mwanadamu hufikia wakati fulani akawa sasa matumaini yake yamefika mwisho. Na nataka kuamini ya kwamba idadi kubwa ya wanaonisikiliza sasa wamewahi jikuta katika hali ya namna ile ambapo watazama na ukaona ya kwamba hamna matumaini yoyote. Na kile ambacho unaweza kujiuliza, what should you do at that particular time when your hope is no more? Hallelujah. Na naomba kwa unyenyekevu, just listen the word of God. It's not me, but it's God. What happens wakati ambapo matumaini hayapo? Sababu mwanadamu mzoefu sana wa kutaraji kusaidiwa na labda kutiwa na moyo na watu, lakini watu wale hawaji ili kuweza kumshughulikia kwa ile hali aliyoko, mbali wamwonyesha kisogo kana kwamba hamna jambo linaloendelea. Wakati mwingine watu waweka mawazo yao kwa wazazi na wasiwasaidie. Wakati mwingine watu weka mawazo kwa waume wao au wake wao, lakini wakajikuta ya kwamba hamna matumaini. Hata katika nyakati hizi watu pia huweza wakatazama kanisa ya kwamba likawa wa msaada kwao, lakini wakakuta ya kwamba hawaeleweki na wala msaada haumo tena. And for information, the church is not meant to take care of your need. The church is meant to be a place of worship. Praise be the name of the Lord. So it all depends with the attitude or even your understanding, sababu unafaa ukajielewa wewe mwenyewe. Jina lake Bwana lipewe sifa. Haleluya. Katika hadithi hii ambayo inatuzungumzia ni kuhusu Ibrahimu, lakini kwa sasa hatutamsema sana Ibrahimu, lakini tutamtazama Isaka ambaye ndiye aliyekuwa mtoto wa ahadi. Na tunajua vizuri jinsi Abrahamu na Sara mke wake walivyokawia sana kitambo waweze kumpata huyu mtoto. Na walipompata, nashukuru Mungu ya kwamba mamaye akampa jina, akamuita Isaka, ambayo ni furaha au kicheko. Jina lake Bwana lipewe sifa. Na yule mtoto akawa furaha kwa nyumba yao. Na mnakumbuka vizuri sana kile kilichotendeka hata kwa Hagari na Ishmaeli, sababu Isaka ndiye aliyekuwa mtoto wa ahadi. Kwa hivyo there was a divine purpose of God in this child, of which was to be fulfilled in his life. Jina lake Bwana lipewe sifa. Na hii inatuonyesha ya kwamba Mungu huwa na makusudi maalum na kila mtu, na makusudi ya Mungu lazima yakatimia, na iwepo haitatimia ni yule ambaye aliyekuwa atumiwe na Mungu, iwepo atachukua njia mbadala. Come on. Praise the name of the Lord. Iwepo atachukua njia mbadala. Na wakati ambapo watu huchukua njia mbadala ni wakati ambapo mambo yamekuwa magumu, ni wakati ambapo wamekosa tumaini na wamekosa njia watakayoichukua, wakati ambapo kazi haifanyi tena, wakati ambapo hata ndoa imekuwa ngumu, wakati ambapo hata maisha ya kifamilia yamekuwa ni magumu, wakati ambapo wajihisi ya kwamba hakuna mtu ambaye anayenielewa tena. It is at that time that people take another route. It is at that time whereby people take a shortcut. But I'm here today in the name of the Lord. Never, never change another route. Remain true to God. Remain true to yourself. Never take another route. Sababu if you only remain in the route of God, you will reach your destiny. You will come to fulfill the purpose of God in your life. Jina lake Bwana lipewe sifa. Na Mungu atakuweka hai licha ya yale yote utakayoyapitia, Sababu akiwa na wewe utaweza kufikia makusudi yake. Jina lake Bwana lipewe sifa. Nataka tutazame Isaka kwa uangalifu. Isaka alipozaliwa, baada ya miaka michache tu, around, I think if I'm not wrong, around 13 years somewhere there, twakuta ya kwamba Mungu amenena na baba yake ya kwamba aende achukue mwanawe wa pekee aende amtoe dhabihu. Na Abrahamu hakusita, akamchukua mwanawe akaenda kumtoa dhabihu. Na nataka uweze kuvaa kiatu cha Isaka ambaye sasa ameinuliwa, amewekelewa juu ya madhabahu, na babaye amechukua kifo tayari sasa kumuua. If you are that child, what will be in your mind? Obviously, is trauma. Praise the name of the Lord. Is a disturbing thing. No matter, hata haijalishi baba ataweza kumpa consolation kiasi gani na kumwambia haikuwa ni yeye, lakini tayari jambo hilo limemuingia katika mawazo yake. Vivyo hivyo wakati mwingine hata nasi hutendea watoto wetu mambo mabaya, na wakati mwingine we assume that they have forgotten. I want to tell you certain things we do to our children, it molds them. Nitasemaje kwa Kiswahili? It shapes who they will be even in future. It shapes them slowly by slowly. Na baadaye tutakuja kuona what happened. Lakini ni kwa ajili ya matendo fulani ambayo yaliyowaumba na ikawatengeneza na wakawa hicho. Kwa hivyo Isaac, he went through trauma for a long time because sifikiri ya kwamba alisahau tu hapo hapo. Na hiyo ni jambo la kwanza alilokabiliana nalo katika maisha yake, ambalo kwa wakati ule babaye hakuwa amsikilize. Babaye alikuwa amsikilize Mungu. Kwa hivyo hata Isaka ni asikilize nani? Haleluya. Tuko pamoja. So when hope is gone, there is one thing that will come out, because I will continue saying this. When hope is gone, one thing that you should understand, learn to listen God. Ambia jirani, when your hope is gone, wakati ambapo matumaini yako yameondoka kabisa, umesalia tu na jambo moja, sababu umetazama kulia, kushoto, kaskazini, mashariki na hata kila mahali, hakuna mtu yoyote ambaye anayekuelewa. Ni wakati sasa wa kusikiliza Mungu. Speak only one word and my heart will be healed. Jina lake Bwana lipewe sifa. Baada ya hayo, baada ya that trauma, something else happened. Mamake Isaka akakufa. Mother died. Remember how much Isaac had bonded with the mother, the only child of the mother. And now mother has died. Mother has been buried. Now it is only the father. Thank God for that. Lakini ni pigo kwake. Wale ambao wamewahi poteza mama, they can understand what I'm saying. Sio jambo rahisi unapigana nalo maishani, sababu it is a process. Mourning inakuwa ni process ndefu, ambapo it is only God who can intervene in your situation. Kwa hivyo Isaka akawa kwa hiyo hali, kitambo apone, sema kitambo apone. Baba ndiyo huyo. Double tragedy. Tell your neighbor, double tragedy. Father has died again. Pigo kiasi gani ambapo Isaac depended on his father. The father whom before he died alimtafutia mke. Hallelujah. Now it tells us how much he had bonded with the father. Na kwa sasa baba hayumo tena. Na kwa wakati ule hakuna mtu ambaye awezaye kumuelewa. Lakini kuna mmoja aliye mbinguni ambaye kwa wakati ule ambapo umewachwa ukiwa wewe hauna baba hauna mama, ambaye ni yeye tu anaweza kukuelewa. And this is our Lord Jesus Christ. Praise be the name of the Lord. Na wakati ule wengine waweza kuwatoroka watu, waweza kuona kwamba hawakuelewi, waweza kuona kana kwamba hawakusaidii. Ule sio wakati wa kukimbia huku na kule, ni wakati wa kusikiliza Bwana akunenee, sababu umesalia na yeye. Na pia jambo lingine la pili muhimu sana, yeye ndiye ako na mpango juu ya maisha yako. Na huyu aliye na mpango juu ya maisha yako ndiye aliyekuwa na mpango wa wazazi wako, na wameweza kumalizana na Mungu, wametimiza yale Mungu alitaka wayafanye, na hiyo ndio sababu amewachukua. Sasa ni wewe umebaki peke yako, man solo in the world. What will you do? Father is not there where you can go for consultations. Father is not there to encourage you. He has gone. Where should you turn to? Isitoshe, after the death of the father, famine strikes in the land. Kiangazi kikafanya nini? Nature is that way. At times things are not favorable. Things become so tough. Kiangazi ambacho kilichokuwa katika eneo lao na kwa, in a big way such that they could not access food. Na Isaka kwa kujiambia kwake akaona the best thing that he can do is to go somewhere else in the land of Palestine. Na akapanga atoke mahali baba yake aliyomwacha. Na hii is another tragedy that happened, ya kwamba kiangazi kimetokea, hakuna chakula, hakuna msaada wowote, baba hayuko, mama hayuko, na duniani hakuna yeyote ambaye aweza kumsaidia. Na yeye kwa kujiambia kwake ni akimbilie nchi nyingine. And I want to tell you, at that time is a devastating time, but God was still at work. Ambia jirani, Mungu huwa yuko kazini. Haleluya! Wakati ambapo walala njaa, wakati ambapo there is no money even in your pocket, wakati ambapo mambo hayaendi vizuri. At times our hearts cheats us. God is not caring. Mungu hajui ninapitia hali gani, lakini wakati ule bado wako kazini. Akajitokeza kwake Isaka, akamwambia maneno haya, Isaac, usitoke hapa, sababu hapa ndipo nitakapokukubariki. Hapa ndipo nitakapokukubariki. Jina lake Bwana lipewe sifa. Usitoke hapa. Ambia jirani, usitoke hapa. Ni pagumu ndio, na ni nyakati za ukame, nyakati za shida, nyakati ambazo hakuna awezaye kusaidia yeyote yule. Na Mungu anakutokezea na kuambia usihame. And remember, Isaac had not spoken with anybody. Hii inaniambia hata chenye inakuanga moyoni mwako, chenye kinakuanga hata kwa hiyo kichwa yako, already God knows. Nothing is hidden before him. Praise the name of the Lord. Hata chochote huwa unapanga ukiwa nyumbani, kuna yeye ambaye huwa anajua. Hata saa hii jua Mungu anajua nini iko kwa kichwa yako. Ambia jirani, Mungu anajua nini unafikiria saa hii. Unajua kuna mwingine unafikiria nasikia neno, lakini yako kapengolia. Hapa hapa tu, hayuko hapa. But God knows what you are thinking in your mind. Jina lake Bwana lipewe sifa. Mungu akamwambia Isaka, usitoke hapa. Na nashukuru Mungu sababu ya Isaac, one thing that he was an obedient man of God. When you are walking with God, make sure you are an obedient person. Na Mungu hufurahishwa na utiifu wetu, sababu nyakati nyingine sisi sio watiifu, lakini Isaka akawa mtiifu, hakutoka katika nchi ambayo Mungu alimwambia akae. Na niposa iwepo utasoma katika kuanzia mstari huo wa kwanza 26, utaona maandiko inasema ya kwamba na wakati ule wa kiangazi Isaka akavuna. Kwanza maandiko inasema akavuna 100%. Jina lake Bwana lipewe sifa. He harvested 100 folds. Na ni wakati wa kiangazi.
What God can do, no man can do. Even during famine, you can harvest as long as you are obedient to God. Wakati mwingine sisi tunaendanga njia zetu, na ili hali Mungu amekwambia kaa hapa sababu ndio nitakubarikia. Sisi tunaangalia hali jinsi ilivyo, sisi tunasikiliza watu wengine, na inatufanya tutoke hapo ambapo Mungu alituambia atatubarikia. Na hii ndio sababu hata jinsi tulivyo, sijui Mungu amekunenea namna gani. Sababu the time you go out of the place where God has told you to stay, He will not bless you anywhere else. It is only in the place He has told you to stay. Sababu Mungu hajichanganyangi. Kwa hivyo hata ukienda surura, utarudi mahali alikwambia ufanye nini? Ukae hapo. Na maandiko inasema hivi ya kwamba and the man became rich and he became wealthy. Hallelujah. He became wealthy and richer. Mstari wa, is it verse what? Is it 13? Hebu niwekee 13. 13, the same chapter 13. 13. Na mtu huyo, hebu sikilia, huyu mtu ni nani? Isaka. Hebu tusome zote. In English nasema he became wealthy and he became rich. Majina hayo yanaambatanishwa. Why? He became great. Kuna one of the translation, he became very wealthy and extremely distinguished. Being distinguished, hakuwa kama mtu mwingine yeyote. Jina lake Bwana lipewe sifa. Why? Because he obeyed God. And remember, it is in a time of crisis. Lakini sababu alisikia sauti ya Mungu ya kwamba hata wakati kiangazi kimekuja, hakuna mtu ambaye angemsaidia, lakini pana Mungu mbinguni. Akaja akafanya avune hata wakati wa shida. Jina lake Bwana lipewe sifa. Haya, kiangazi ndicho hicho. Ikaendelea. Isaac karibu apoteze bibi. Hiyo ni tragedy ya ngapi? Ni shida ya ngapi? Ama unafikiria kupoteza bibi ni kitu rahisi? Haleluya. Karibu apoteze nini? Sababu katika hali hizo zake za masumbuko alikutana na jamaa fulani ambaye ndiye aliyekuwa mfalme. Si mnamjua Abi? Anaitwa nani? Abimeleku. Na huyu mke wa Isaka alikuwa mrembo kama warembo wote in the house here. Geukia mrembo mwambie you are so beautiful. Haleluya. Huyu jamaa akaingiwa na kitu inaitwa uoga. Unajua mtu amekumbana na mambo na mambo, huanga ni mtu anayekumbana na hali za kila aina. But God is watching in heaven. Praise be the name of the Lord. Sababu God will never leave you. Na yeye hufanya hivyo hata wewe ambaye unayepitia hali ambazo hatuelewi sisi. Nataka nikwambie siku ya leo, God in heaven understands. He knows exactly what you are going through. Huyu jamaa akawa frustrated na ndiposa akahofia maisha yake. Sababu ya urembo wa nani? Mke wake. Kukuwa mrembo sana tena iko mashida yake. Akaambia mke, tafadhali spare my life. Sema we ni my sister ukiulizwa na watu. Na unajua iko ile coverage ya maandiko. Sababu after all we umetoka kwa kina mama yangu. In other words, we ni cousin yangu. Kwa hivyo we ni my sister. Si unaona hiyo kampango inaitwa uongo holi. Wengine wanaitanga uongo holi. Is a deception. Na sikusema hivyo ndio uitumie, hata babake pia ilipitia hii hali. And I'm asking myself, why this cycle, things that are going round?
Na ikamkumba na wakakubaliana na mke wake. Maandiko inasema, na ni kweli mfalme akachukua huyu madam, lakini hakufanya chochote na yeye sababu Mungu alimzuilia. Hivyo hivyo alifanya na baba yake, na bado na utawala huo ambapo mamake Sarai alichukuliwa pia na mfalme. Na maandiko inasema sababu tu ya kuchukuliwa na mfalme, Mungu akasababisha wanawake wote katika mji ule wakawa tasa, all of them. Hadi wakati Mungu akatokezea kwa mfalme akamwambia, huyu ni mke wa mtumishi wangu Ibrahimu, na ujue Ibrahimu ni nabii wangu. Mfalme aliitana mkutano, akamuuliza Ibrahimu, mbona umefanya hivi? Kama tungemguza sisi tungekufa sisi zote. Jina lake Bwana lipewe sifa. Mungu hupigania watu wake hata kama hawaoni. I want to repeat that once again. Wakati unatembea na Mungu kwa uaminifu, wakati ambapo unatembea na Mungu kwa uteua, God will be fighting for you even the battles that you cannot see. Jina lake Bwana lipewe sifa. Alipigania Ibrahimu, sasa anapigania Isaka mwanawe. Vita ambazo hata zingine yeye haoni. Hiyo ilipita. Jina lake Bwana lipewe sifa. Jua miaka inaendelea tena. Ambia jirani, miaka inaendelea. Huyu jamaa alikumbana na mashida hata kukuliko wewe unayelia hapa. Iko shida ingine, akiangalia Rebeka ni mrembo, akijiangalia ako sawa na nguvu, lakini hakuna mtoto. Ambia jirani, tragedy ingine. Praise the name of the Lord. There is no child. Kando na mke anachukuliwa, kando ya kwamba baba ameenda, kando ya kwamba mama ameenda, kando na matrauma zote alizo nazo, hakuna mtoto. But God was still at work. Even at that time when there is no child, God is still at work. Na hii ndio sababu maandiko inasema, ni verse what, chapter 22, ambayo inayosema hivi ya kwamba Isaka akamwombea mke wake na Mungu akafungua tumbo yake akapata mtoto. Haleluya. Tuko pamoja? Nani aliombea mke wake? Isaac. He prayed for the wife. Sababu sasa hii mashida imekuwa nyingi. Maandiko inasema Isaka akaombea mke wake. Kama umekaa karibu na mwanaume, mwambie ombea mke wako. Sio watoto tu, hata wengine at times they are trying to do businesses, they are trying what is unbecoming. Majibu ingine ya maombi iko na huyo mume. Hata saa zingine mwambia bless me. Unaona vile mume nyamaza? Hapo hakuna amen. Hebu pande hii wa mama semeni bless me. Semeni kama kwaya. Unajua mwingine ana imagine huyo wangu nimwambie bless me. Hebu semeni bless me. Hebu sema ongezeni. Ehe, naona wengine fungua mdomo kabisa. Pande hii na hii. Hii imesema. You know those words are too tough to come out. Isaac blessed the wife. Na maandiko inasema kwanza double double. Huyu mzee ni kama alikuwa na anointing nyingine. Hallelujah. Watoto wangapi? Wawili. Praise the name of the Lord. Sio Mungu akashughulikia. In the course or in the midst of all these troubles, Mungu anaenda akijidhihirisha. Jina lake Bwana lipewe sifa. Haikuishia hapo. Ikaja wakati ambapo ako Gerari. Na maandiko inasema ya kwamba wakakuta kisima ambacho baba yake alichokichimba, ambacho kilikuwa kimejazwa udongo na maadui wao. Akakifukua na maji yakatokea. Maadui ndio hawa wakaja wakasema ni chao, na ikaenda. Kukaa tena akachimbua kingine, hicho akakiita alikiitaje? Eseki. Na akawaachia. Hiyo haikufanya aishiwe na nguvu sababu imeenda. He had to continue believing in God. Hata alipochimba kingine na kikachukuliwa kwa nguvu, Hakukufa moyo wala hakumwacha Mungu. Alikiita Shitna na akasonga mbele. Let me tell you, child of God, at times you might lose a lot of property, but that one should not make you to leave God. Hiyo haifai ikakufanya umwache Mungu. Hiyo haifai ikakufanya utoke kanisani. Hiyo haifai ikakufanya umwasi Mungu au ujitenge na ushirika wa watakatifu. Remain true to God even in that midst. Jina lake Bwana lipewe sifa. Sababu bado Mungu yuko kazini. Hata kisima cha kwanza, cha pili na hata na cha tatu. Hata kingine maadui hawajisaidii nacho, wanaweka udongo. Jina lake Bwana lipewe sifa. Unajua, si hata heri wangekunywa hiyo maji. And remember, in that land there was no water, and whenever there is water it's so precious. Na imewekwa matope. Lakini hiyo haikumfanya avunjike moyo. Aliendelea na songa mbele, anachimba kingine. Hii ni kusema ya kwamba hata wakati unapopitia majaribu, hata wakati ambapo watu hawakupendi, hawakutambui, jua ya kwamba Mungu wako bado anafanya kazi. Mungu wako bado anakushughulikia. Licha ya kwamba majaribio yanatoka hili na lile lingine, jua ya kwamba God is still at work. At times even in the businesses ambazo sisi hufanya, wakati mwingine huwa haina mapato, wakati mwingine tunashinda pale and we go home empty handed. But I want to tell you, si ati Mungu hayuko kazini. Hata kwa sasa ambapo uchumi sio mzuri, our God is still working. Geukia jirani mwambie Mungu wako bado anafanya kitu. Kwa hiyo hali ambayo ulioko, sababu ataenda kujitukuza. Ataenda kujitukuza kwa njia kuu. Yeye sio kipofu ya kwamba haoni. Yeye siye kisiwi ya kwamba hasikii. Our God hears us. That's why anasema kilio cha watu wangu kimenifikia. Jina lake Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo hata na wewe jijaze. Wakati ambapo unaona hamna matumaini, mtazame yeye. It's a time to listen what God has for you. Wakati huu ambapo unaposumbuka. Nimewahi pitia mambo mengi. But one thing that I've learned in my life, just to listen what God is telling me. Sababu majaribio mengine Mungu huruhusu tuyapitie, huwa ana neno kwa ajili yako. He's still training you. He's still, we are students of our God. Na tukiwa wanafunzi wazuri, He will graduate us from one level to another one. Tunapoendelea kumsikiliza, lakini tusifike mahali tukakata tamaa. Unajua kanisa ni mahali fani sana. Ati sababu mtu amekasirika, hata kanisa sitakuja. Wewe unafikiria nani ataumia? Si ni wewe tu utabaki na mashida yako. Na umekwaswa na bitterness unaenda nayo, bitterness hatujui itatokea wapi, na wewe utafungiwa mbinguni. Sababu una uchungu na mambo ije kuridhisha, una manuguniko, na hii ni shida kubwa. Just look your eyes unto God. Umtazame yeye aliyekuita. Mwambie Bwana, kwa hii hali unanifundisha nini? Kwa hii hali Bwana unanifundisha nini? Kwa hii ukame ambayo imenikaba unanifundisha nini? Kwa hii hali ya kukosa pesa kwa mfuko, Baba unanifundisha nini? Kwa hii hali ya upweke ambapo sina hata na rafiki, Bwana unanifundisha nini? Jina lake Bwana lipewe sifa. What are you teaching me? Kwa hii hali ya joblessness ambapo sina kazi na nimetafuta kwa muda mrefu, Bwana unasema unanifundisha nini? Kwa hii hali ambapo masomo yamekuwa magumu na sielewi, Bwana unanifundisha nini? God will always have a word for you. Praise be the name of the Lord. Wanifundisha nini? Na niposa wakati mwingi watu ambao wamewahi kupatana na mashida mengine ya ajabu ajabu, unakutanga somewhere in their lifetime God blesses them in a big way. Hapo iko imani kubwa. Iko wakati umewahi kosa pesa, sijui wewe umelelewa wapi.
Kuna watu tumelelewa mahali ambapo pesa ni kama sacred na inaogopwa, na wengine hawajawahi toka kwa hiyo shida, hata wakipata mingi bado wanaogopanga. Na wengine kichwa inafanya nini? Inaharibika. Iko kitu inaitangwa money madness. Uliza jirani, umewahi kuwa na money madness? Mwangalie kwa uso. Money. Hebu muulize umewahi pata pesa mingi kiasi gani? Hallelujah. Money. Unajua nilikuwa nafikiria juu ya hiyo kitu nikaona hata kwa watoto wetu tutoe hii money madness. Unajua hata vile mlivyo, angalia ujirani, kuna pesa anaweza pata umkose kanisani. Mwangalia mzuri kweli. Huyo huyo unaona akiimba haleluya, Bwana asifiwe. Na ndiposa tunafaa tukaomba Mungu tukawa kwa misingi thabiti ambayo hatuwezi tukatetemeshwa na pesa. Pesa tukiwa nacho kichwa itafanya nini? Itakimbia kama saa. Ati sasa leo nitakula nini? Nitaenda wapi hizi pesa zote? Unasiogopa. Hata iko mwalimu fulani alikuwa anasema hawa watoto siku moja ukipata kama 100,000 ama 50 mupatie. Wacha akaekae nayo. Azimwage kwa mesa, acheze naso, aiweke mahali aione, ndio umadness ufanye nini? Je, mwajua watoto wetu wanapotoka, sababu ya siku moja atakuja azipate sana akitoka kwanza, akienda secondary, primary hajawahi gusa pesa. Na hapa najua iko watoto wengi hawajawahi gusa hata 1,000, sababu baba ni mkali sana, anamwambia pesa sio watoto, yeye ni apewe mashilingi, hata kama ni kutumwa duka mashilingi. Are we together? Give them 3,000, let them go to the supermarket. Hata zingine wakitumia mbaya sawa, utakuja utakaa chini, ndio utoe money madness. Haleluya. Tuko pamoja? Ndio unaonanga wengine wakienda university, akianza kufanya kazi pesa ni mingi, kichwa inaharibika, inamwambia kunywa pombe, kunywa sijui nini, kunywa miti hii, kunywa nini. Ni madness inafanya nini? Inafanya kazi. Praise be the name of the Lord. Isaac in times of crisis. Isaac in times of lacking. Isaac in times of need. He remained true to God. Praise be the name of the Lord. He remained true to God. Haikuishia hapo. Shimo la Esek, la Shitma, alafu katika mstari ambao naupenda sana, katika kifungu hicho, mstari wa 23. Mstari wa 23. Hebu tuanzie 22. Let's start from 22. Kisha Isaka akaenda mahali pengine. In other words, akatokea ile ambayo alinyang'anywa. Akaenda mahali pengine na kuchimba kisima kingine, lakini hicho hakikugombania. Hivyo Isaka akakiita Rehoboth, akisema, sasa Mwenyezi Mungu ametuachia nafasi, nasi tutastawi katika nchi hii. Ambia jirani, baada ya mashida yote, baada ya mahangaiko, baada ya kunyang'anywa na kupoteza, kuna wakati wewe hufika Rehoboth. Praise the name of the Lord. Tell your neighbor, claim for your Rehoboth. Rehoboth, what does it mean? Inasemanga space, miaramano, upanuzi. Haleluya! Nafasi tosha, wingi na utele. Unafikia hapo baada ya mahangaiko na baada ya mashindo.
Jina lake Bwana lipewe sifa. At the end of every tunnel there is hope. Lakini ukiwa huko ndani ya mfereji there is no hope. Sababu watazama mbele waona giza peke yake. Lakini kuna wakati utafika pale mwisho na utaanza kuona kamwangaza ambapo Mungu atanena na wewe akwambie now you are at Rehoboth, katika kisima cha chemichemi ya maji ambayo sio hivyo tu, bali hakuna kunyang'anywa, hakuna kung'eng'ania, hakuna kusumbukia. Sasa ni yako na ni unywe maji na ufurahie. Na sio hivyo tu, there is enough space for you to expand. Can you say increment? Praise the name of the Lord. Pana nafasi na nikumbusha one of the men ambaye anaitwa this man ambaye anaitwa nani, this guy ambaye aliyemuomba Mungu ya kwamba Mungu unipanulie mipaka na unibariki. Jina lake Bwana lipewe sifa. Aliongea kwamba Mungu ampanulie mipaka, na hii ilikuwa baada ya usumbufu na maisha ya kiumaskini. Nataka kuambia hivi, umaskini una mwisho. Haleluya! Ambia jirani, umaskini unakuanga na mwisho. Haleluya! Huwa kuna mwisho, lakini pana mapito katika hali ya umaskini, na katika mapito hayo lazima you remain true to God, lazima you remain true to yourself, lazima uka remain firm and obedient to God, lazima ukawa we msikivu kwa sauti ya Mungu, sababu huo ndio wakati Mungu anakufanyia kazi. Mungu alikuwa ametembea na babake Ibrahimu katika milima na katika mabonde, katika kukosa mtoto, katika hali ya mambo mengi ya kimaisha, lakini huo haukuwa mwisho wa Abrahamu. God was still working out. Na hayo yalikuwa ni maisha ya Ibrahimu. Sasa anamwambia huu mtoto wa ahadi ya kwamba I walked with your father and I am the God of your father and I will walk with you. Jina lake Bwana lipewe sifa, sababu Mungu alikuwa na makusudi maalum na mtoto huyu. Bwana asifiwe sana. Hebu jiulize, kama Isaka angefika mahali amuache Mungu, makusudi ya Mungu yangetimia? Hapana. But he remained true to God, ya kwamba Mungu, fanya na mimi vile utakavyo. Ukiniambia hapa nikae, hata kama nikukufa heri nikufie hapa. Ukiniambia niende kwingine, Mungu mimi nitaenda. Haleluya. He remained true. Na hii ndio sababu sasa Mungu ameona huyu jamaa njaa imekuja, amekosa mtoto, amepatana na mashida, amenyang'anywa mashimo ya maji, lakini bado ananipenda. Na ndiposa akaamua ya kwamba nitamfikisha Rehoboth. Haleluya! Nitamleta mahali sasa pako na upanuzi, mahali ambapo sasa ako na eneo kubwa ambayo atakayo sasa furahia, ambayo sasa maadui hawatamuweza. Na Mungu ni wa ajabu. Maadui wake walipoona ya kwamba wameshindwa, kina Abimeleki, walikuja kwake Isaka. Isaka anawauliza, na nyinyi na ndio mlinichukia, mbona mnakuja kwangu tena? Wanamwambia maneno haya, tuliona Mungu amekubariki sana. Hebu angalia maadui sasa, they are confessing. Tuliona ya kwamba Mungu amefanya nini? Na tunaona ya kwamba umepanuka sana. Sijui nani operator pale haendi na mimi. Mungu amekubariki, amekupanulia mipaka. Na ndiposa sisi tukaogopa. Na kwa sasa tumefikia mahali ambapo tumeona tukuje tukue na mapatano na wewe. Si mnakumbuka Zaburi inasemaje? Mungu ataweka meza ule na pamoja na nani? Tell your neighbor there will come a time. Even those who hate you, God will prepare a table before your enemies. Praise be the name of the Lord. Those people who laughed at you, hawa ambao waliokuchekelea, hawa ambao waliokuona sio mtu, But there will come a time God will bring you to Rehoboth. Yeye ndiye aliona nafasi Mungu amempa, Mungu sasa amembariki, amemwondolea mashida. Akasema pataitwa Rehoboth. Remember, kuna wale ambao tayari wako Rehoboth. Tell your neighbor you could be at Rehoboth. Mwambie sio mwisho hapo. Haleluya. Jina lake Bwana lipewe sifa. Katika mwaka umepita, there is one of the book that I read. I read quite a number of books. Na hii kitabu kinaitwa Dangerous Calling. Unaona hiyo title? Haleluya. Hata hiyo ukiona bookshop huwezi nunua. Bwana asifiwe sana. Dangerous, na ni hii yetu ya pastor. Na ndio nakaanga naambia Mungu, hii job wewe unajua mimi sikutaka. Lakini wewe sikutaka. Ukatuma mpaka watu waongee na sasa wewe tembea na mimi. Dangerous calling. Unajua iko mahali unakanga unakaa huko peke yako. Hallelujah. Hiyo dangerous calling ni being in a situation whereby you can take care of people and you forget your own soul. I don't know how many people can understand. Uchungaji ni kazi ambayo you take care of so many people, taking care of them, wamekula, wamekunywa, umewashughulikia kila kitu, but at times you forget your own soul. Ambia jirani, even a pastor, he is 100% human being. Mnaona vile mko wengi, hata leo mko wachache. Uliza jirani, ulipigia pastor lini simu ya kumtia tu moyo, sio ya kuomba kitu ama kujulisha ya shida yako. Halo, angalia jirani, sio ya kumwambia niko na shida, lakini ya kumwambia pastor, you always encourage me, na hiyo kazi unafanya ni ngumu ndio, lakini ninakuombea. Inua mkono yako juu leo nikuone. Mwaka na mwaka ingine, not even one person. You are leading even 1,000 people, but not even one person who comes to encourage you. Saa zingine unatembea hii duniani kama uko peke yako. Praise the name of the Lord. Saa zingine unahubiri ujumbe mpaka unauliza Mungu, hii ujumbe Mungu ilitoka kwako hii? Watu walikuwa wanajua wananiangalia, unaambia semeni amen. Unaona wamekasirika. Sunday ijayo ukisipomuona, unaona Mungu sasa angalia. Ulinipatie ujumbe sasa huyu jamaa yuko tena. Tena you are in trouble. Hallelujah. Hii mambo yote na hii inanikumbusha katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 28. Hiyo hunitia nguvu. Paulo alikuwa akishauri kanisa la Waefeso, the church elders. Anawaambia, take care of yourself. Take care of, jifunze, jitunze. Hawa ni wachungaji wanaambiwa jitunze nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu wameweka nini kuwa waangalizi. Kundi hilo ni gani? Kundi hilo ni gani? Sema ni sisi. Kundi hilo ni nini? Alafu waangalizi ndani yake mpate kulisha kanisa lake Mungu alilo inunua kwa damu yake. Kwanza anasema ile kundi langu nililolinunua na damu. May you know today umenunuliwa na damu ya Mungu. Na hapa ninakumbushwa nijitunze, na ninapotunza nani? Hii unitia moyo. Sababu pia ninaweza tunza ninyi nijisahau.
Tuko pamoja? Uliza jirani, unaweza kuwa uko Rehoboth. Hapo sio mwisho. Wakati alipofika tu Rehoboth, Mungu ameanza kumbariki. Usiku ule, what happened? Katika verse 22. Verse 22. Maandiko inasema namna gani? 22. We go back to our scripture. I'm almost 22. Inasema akaondoka huko akachimba kisima kingine, wala hicho hawakugombania. Akakiita jina lake Rehoboth, akisema, kwa kuwa sasa Bwana ametufanyia nafasi. All those good things, going, reaching to a bigger place, big space, blessings, abundance, it is not the effort of man. Hiyo siyo juhudi ya nani? Hiyo nyumba uko nayo, hizo mashamba uko nazo, hizo magari uko nazo, hizo fedha zote uko nazo, it is not your effort. Na hizi vitu ndizo inatufanya tuondoke kwa wema wa Bwana. Na hiyo ndiyo sababu imefanya watu wengine wamekwama katika utele wa vitu walivyo navyo. Katika maandiko kitabu cha Luka chasema hivi ya kwamba the life of a person, it is not in the abundance of the things he has. Maisha ya mtu haimo katika vitu alivyo navyo. Jina lake Bwana lipewe sifa. Your life is not hidden in the possession you have. Vitu hivi vyote vitakuja, vitaisha. Vitu hivi vyote haviwezi kukupa matumaini. Kuna Mungu mbinguni ambaye atakayekupa matumaini. Ndiposa hata katika Kumbukumbu la Torati sura ya 8, natumai around verse 16 somewhere there, Mungu anakumbusha wana wa Israeli, mtakapoingia katika mji ule wa ahadi, mkule na mkunywe, na mifuko yenu ikuwe na fedha, msije mkapiga vifua vyenu mkasema ni kwa nguvu zenu ambapo mna utajiri huo wote. Praise be the name of the Lord. Kwanza anasema ya kwamba mtakapojenga manyumba ya kifahari. Wewe unajua manyumba ya kifahari. Praise be the name of the Lord. Manyumba ya kifahari. Hallelujah. Hiyo sio nguvu zako. Even those money ambazo uko nazo na wengine hawana, it is not your effort. It is God ambaye amekufikisha wapi? Sema Rehoboth. Hallelujah. I want to remind you that is not the end. Twende verse 23. 23. Nikasema when this time of the hey, huyu ameenda wapi? Tuko Genesis 26 verse 23. Yeah. Then he went up from there to Beersheba. Baada ya Rehoboth pako na nini? Hii ni baada ya utele, kuna kuingia sasa mahali pengine. Baada ya kufikia kisima cha utele, baada ya kuwa na upanuzi mkubwa, pana Beersheba. Wengi hukwama katika utele na wakakaa pale na wakatosheleka, lakini pana mbele ambapo Mungu anataka ukafika, ambapo maandiko inasema then he went up from there to Beersheba. 24, the Lord appeared to him the same night and said, wakati ule baada ya kuinuliwa, God will always speak to you. Atakwambia gusa tumbo, imeshiba. Angalia mfuko, siko kitu. Angalia si uko na nyumba. Sasa nataka maagano na wewe. Uliza jirani, mumewahi kuwa na maagano na Mungu? Sasa nataka tukue na nini? Remember the book of Amos 3:3. What does the Bible say? Two can never walk without an agreement. I want to talk about sustenance of plenty. Kuna wakati fulani nilipojiuliza nikiomba Mungu ya kwamba Mungu ni kweli unabariki washirika sana, lakini wanafika mahali ambapo they all stagnate. What is happening? Na mkumbuke ya kwamba miaka iliyopita niliwaambia kwamba God spoke to me that we are going to possess this land. What is happening?
Ukibarikiwa ukifika mahali fulani, kunakuwa na stagnation. Mungu anakupa ndio unakaa tu hapo, hata wengine wanaanza kurudi nyuma. Na how do we know this? Sababu when God gives you much, even to him you are still giving very little. The more God blesses you, the more you give him back very little. Hata uliza jirani yako, tithe yako for the last 5 years imewahi ongezeka hata ndururu? Hata wengine the more they never even give. Mwangaliane tu. Haleluya. Ulifika ukafanya nini? Ukatosheleka. You reached a place of abundance. But you forget there is an agreement between you and God. Na ndiposa nakwambia sasa umeshiba, sasa una vyote, sasa what do you do? Hebu tuangalie huyu jamaa vile walivyopelekana na Mungu. Bwana akamtokea usiku ule ule akasema, mimi ni Mungu wa Abrahamu baba yako, usiogope. Jua by now si amepanuka. Usifanye nini? Maana mimi pamoja na wewe ni pamoja na wewe, nami nitakubariki. Unajua angesita aulize, si Mungu amenibariki already? Kumbe zile unafikiria ni baraka ni bado mbele zake Mungu ni kionjo. Halo, hiyo ni nini? Ni kionjo. There is another level and also there are other riches. Maandiko inasema ya kwamba the true riches hizo sio material things, ambazo is peace, righteousness, ambazo haipatikani na utajiri wa dunia hii. Na hizo ndizo tunataka tukawa nazo. Jina lake Bwana lipewe sifa. Nami nitakubariki na kuzidisha uzao wako kwa ajili ya Abrahamu mtumishi wangu. Haleluya. Nitakubariki. Hebu enda 32. Hebu kwanza twenda 25. 25 kindly. 25. Akajenga madhabahu huko, akaliitia jina la Bwana, akapiga hema yake huko, na watumwa wa Isaka wakachimba kisima huko. Tena ni kisima kingine, wacha Rehoboth. Kuna kisima kingine ambacho anakitaja verse 26, Beersheba. Wacha hii, enda kimbia 32, kimbia 32, kimbia 32 very quickly. Is it 32, 33? Naye akakiita jina lake Shiba. Kwa hiyo jina la maji hayo ni Beersheba. Jina lake Bwana lipewe sifa. Jina hili maana yake ni mahali pa maagano, a place of oath, a place of making a covenant with God, that you remain true to him, that you will walk with him. Kwa hivyo katika kufikia mahali pa upanuzi, that is not the end. Sababu hapo ndipo wewe hukutana na the owner of this universe. Jina lake Bwana lipewe sifa. Hapo ndipo unapokutana na yeye. Na hapo ndipo sasa nakwambia, if you want to have dominion, if you want to rule the world, let us agree. Uliza jirani, umewahi fikia hapo? Jina lake Bwana lipewe sifa. That is a place where we should desire to reach. Na ufikapo hapo, no struggling. Hapo ndipo anakuambia usiogope. I will bless the work of your hand. I will bless your children. I will bless your generation. I will expand you. I've given you enough room to do whatever you want. Sababu I am God of your father. And today I am your God. In other words, your God become the God of your children. Na hapo ndipo nataka nikasisitiza ya kwamba today, that God who revealed himself to you, may you unveil him even to your children. Let your children know him. Let your children know the requirements of your God.
so that he may also become their God, so that also they may learn to depend on him. Jina lake Bwana lipewe sifa. Let your children shift their eyes from you and they take their eyes to your God. Jina lake Bwana lipewe sifa. Sababu wewe unaweza toka hii dunia. Haleluya. Watoto wako utawaacha na muumba wao. Haleluya. Na Mungu ataanza kutembea na wao. Maono yako ambayo yatakayo kusupersede, sababu unafaa ukawa na maono makubwa hata kukuliko, wataiendeleza to the glory and honor of your holy name. Acha niongezee jambo hili. Shift your eyes from the problem you are going through and take your eyes to your maker. Sababu yeye ndiye anaye plan ya maisha yako. Yeye ndiye anayejua anakupelekanga wapi. Take your eyes away from your troubles. Ambia jirani, ondoa mawazo yako na mawazo yako kwa mashida. Saa zingine we are dwelling on the troubles we are in. Na tunaona it's like huo ndio mwisho wetu. Na ili hali bado safari ni ndefu. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Bado safari ipo. Nataka kurudia hapo tena, ni kama other people here mawazo yao, nataka change your mindset today. Amini ya kwamba sijafika mwisho, bado niko safarini. Mungu anatumia hizo mashida kuniundaunda. Mungu anatumia hizo mashida kuniundaunda. Labda hata umeomba pesa ukachotwa. That is not the end. Si ati kusema Mungu amekuacha. Haleluya. Labda hata watoto wamefukuzwa wako nyumbani na ujui sasa hii ni half term wanarudi tena shuleni. Na mumepewa barua saizi hii. Watoto warudipo shuleni, warudi na nini? Na school fees. Hold on my dear friend. God is still at work. Hata wakienda warudishwe, bado Mungu ako nini? Ako kazini. Sababu ako na mpango juu yako, na sio yako tu, but even your children. Hata kanga unaambia Mungu, hao watoto wangu unajua Mungu. Na sababu unataka wasome, sababu hivyo ndivyo ilivyo, provide pesa. Na sababu Mungu ninajua unakuanga na mpango na maisha yao, their destiny. Mungu ndiye ako na destiny yao, not you. Ambia mzazi hapa, it is not you. When God was designing them, you are not there. Hello. Wacheni niwaambie leo na sasa. Wengine watoto wenyu wanaanza kuwa watukutu. Usikate tamaa. Usikate nini? Do what you are supposed to do. Number one, praying for them, speaking for them, encouraging them, and rebuking them, and knowing that their destiny is in the hands of God. Ukiwaambia hiyo kanjia unafuata sio kazuri, and do it without shame and fearlessly. Na hiyo isikushushe. Hello? Hiyo isifanye nini? Jua ya kwamba their destiny is in the hands of God, not you. Akiwaumba, si maandiko inasema when you are in the womb of your mother, before you entered there, I knew you. I had appointed you. I had a plan. Nini nakusumbuanga? Hebu uliza jirani, nini nakusumbuanga? Praise the name of the Lord. Fix your eyes to your God. Don't deviate. Usichukue njia nyingine. Na bila shaka at the end of it all, utasema I've walked with God and he has never ashamed me. Licha ya yale nimeyapitia. Sababu atakuchukua akupeleke Rehoboth. Baada ya hayo akwambie kuja tukubaliane vile hii nchi utaishi. Atakwambia mimi tembea na mimi kwa uaminifu 1 2 3, and you live a life of not struggling. You will command, you will direct, and you will become great in this land of the living. Jina lake Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo I want us to pray.
That God, I may come to my room of expansion. That God, I may reach my Rehoboth. God, that I may reach even Beersheba, where, Lord, I'm going to have an encounter with you. Every one of us should desire. Hii wakati wote ambapo Isaka anapitia hali hii, Mungu ni kutenda kutenda. But the Bible has told us, akaweza kufikia mahali Mungu akamtokea usiku, akamwambia Isaka, mimi ni Mungu wa baba yako, usiogope, nitakubariki. Na maandiko inasema Isaka akapaita pale mahali Beersheba, mahali pa maagano na Mungu. Katika jina la Yesu. You are here today. You might be going through tough time, but our God in heaven is still at work. He wants you to encounter mahali ambapo utakutana na yeye uso kwa uso, mahali ambapo utakapomsikia na mwambie Bwana, nimekusikia. Kwa hivyo wakati ule wote, it is a time to listen what God is telling you. Don't run away from people. Don't hate people. Don't see it's like people, they don't love you. May you know there is one whom you are walking with, and this is our God. Bwana akufikisha mahali ambapo unapomuomba. Stick to the word of God. Lijue neno lake, litafakari siku zote, ukawa na ile hali we call it deep consecration. Hiyo hali ya kujiweka wakfu kwa Bwana, hiyo hali ya kuweza kujicommit kwake Bwana, committing your life, committing all what you have to him, and to put your eyes to him and him alone. Toa macho yako kwa wanadamu, toa macho yako hata kwa mali ambazo Mungu amekupa, sababu kuna mwisho wako ambapo is a place of greatness. Praise be the name of the Lord. Shall we raise on our feet in Jesus' name? Let's raise on our feet in Jesus' name. Katika jina la Yesu. Nataka wewe ndiye unayejua ile hali unayopitia. Hiyo hali Mungu anakupitishia aliiona kitambo. Kwa hivyo usione it's like he don't know. Ondoa yale ya self-making, sababu kuna shida zingine ambazo sisi wenyewe hujiletea. Lakini certain situation comes, is God shaping you, God preparing you for greatness ahead. Surrender yourself to him. Mwambie Bwana, fanya na mimi vile upendavyo, na iwepo lazima nikinywe hiki kikombe, Bwana, mapenzi yako yatendeke, sababu at the end God is going to glorify you even in the midst of many. Mwamini Bwana ya kwamba God is going to bring transformation in your life. He's going to change your life just in a short while. Wewe ukasalia ukiwa mwaminifu kwake Bwana. Labda umeona kana kwamba imekawia, but God, He's working a way out. Hajawahi mwachilia yeyote yule. Joseph remained true to God mpaka wakati ambapo Mungu alipomtukuza. Hakujichanganya, hakujinajisi kwa vyovyote. Wewe waweza kuwa hapa labda hata umejinajisi, but you can tell God, forgive me. I've heard your word na ninarudi kwa njia iliyo sawa ili nikaweza kufikia hatima yangu. Maandiko inasema, I have a good plan for you, not to harm you, but to give you a future, to give you hope and a future. Haya ndiyo maneno ambayo yanafaa kuwa katika masikio yako every day. That God, thank you for this day. Thank you for the hope and even a good future that you know it better than I know. You don't know your future. But if only God can open your eyes to see what is ahead of you, you cannot pray around. Young people who are here, you have a very, very bright future. Kaa katika njia ambayo Mungu anataka uwe. Usiende kulia wala kushoto. Listen the voice of God. Kuna mengi Mungu amekuwekea. Don't become disobedient. Wakati mwingine we become unroyal. We are no longer submissive. We are no longer obedient even to our parents.
We are no longer obedient even to the authority in the church. It causes trouble even in our lives. Just tell God, I want to remain true to you. Hebu fungua mdomo wako kwa sasa before I pray for you. Mwambie Bwana, nataka nikasalia mwaminifu kwako. Ninajikabidhi kwako, I'm committing myself afresh to you. Ya kwamba Bwana tembea na mimi. Mahali ambapo nimepotoka katika njia, Bwana nirejeshe. Sababu asema kwa gongo langu na fimbo yangu, yeye hutuongoza katika jina la Yesu. Hebu ningeomba praise and worship team kindly as we are going to pray in the name of the Lord. Bwana ndiye mfariji wangu. Hebu tuimbe ule wimbo katika jina la Yesu. Let's go before the Lord. Katika jina la Yesu. Then we are going to wind up with a word of prayer. Uko mahali labda sababu ya mahangaiko, sababu ya shida, ukame waweza kuja, but in the cause remain true to God in the name of the Lord. Katika jina la Yesu. Wewe uliye pale tu tafakari ukiomba Bwana. Let's pray. Imba huo.
Bwana ni mchungaji
Na ndiye mchungaji wangu,
sitapungukiwa
sitapungukiwa kitu.
kitu. Hunilaza penye majani mabichi, huniongoza kwa maji
Uniongoza kwa maji matulivu.
Bwana
Bwana ndiye mchungaji wangu,
ni mchungaji wangu, sitapungukiwa kitu. Hunilaza penye majani mabichi, huniongoza kwa maji matulivu. Huihuisha nafsi yangu, huniongoza kwa njia za haki. Nipitapo bondeni la mauti, sitaogopa, wewe unami. Hakika wema nazo fadhili zitanifuata mimi, nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Hakika, wema nazo fadhili zitanifuata mimi, nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu.
Tunapoenda kuomba, labda uko hapa haujaokoka na ungetaka ya kwamba ukaokolewa siku ya leo, nyosha mkono wako mahali ulipo, nikaomba pamoja na wewe, ya kwamba unamwambia Bwana, ninakuhitaji katika maishani mwangu, bila wewe siwezi. Wherever you are, raise up your hand. I want to pray with you. Our Lord truly loves you. He cares for you and he wants to have you. Raise up your hand where you are. Kuna yeyote, iwepo hamna, uko pale, wasema ndio neno nimelisikia,
Na labda unaona ya kwamba haumo katika njia ambayo inayokuelekeza katika hatima yako. It's like a time there is that word to pull you out of the course that leads you to your destiny. I want to pray with you. Mambo hutendeka yanakuvuta, hata shida. That's why even David had to pray that God may bless him. Sababu pia umaskini waweza kukutuondoa kwa wema wa Bwana. Hata utajiri, all this ambazo utajiri huja, but remember there is a destiny. Riches is not the destiny. Raise up your hand where you are. I want to pray with you. Nataka nikaomba na wewe. Just be sincere with yourself. Raise up your hand wherever you are. Thank you for those hands. It is you. You know yourself. Unajijua vizuri more than anyone else here. You know. I want us to pray with you. Thank you. Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa hawa wapendwa wote walionyosha mikono yao juu. Wengine wanapitia hali ngumu, zingine haziwezi zikaeleweka, na wengine wakafikia hata hali ya kuona kana kwamba uliwaacha. Wengine hata hutafuta misaada kwa njia zingine, wengine wakajitafutia njia mbadala, na kwa ajili ya hayo wanatoka katika njia ambayo ulioweka tangia mwanzo. Kwa ajili wewe ndiye unayejua hata hatima zao zaidi ya wanavyoijua. Kwa sasa katika jina la Yesu Kristo naomba ya kwamba ukawasamehe na ukawaosha Bwana, ukawaweka katika njia iliyo sawa ambayo itakaowasaidia wakafika katika hatima zao Bwana. Bwana, nikiomba ya kwamba washike mkono na ukawaongoza kama vile neno lako linavyosema. Bwana, wewe ndiwe mchungaji wetu, wewe ndiye unayetulinda hata kwa gongo na fimbo lako Bwana. Wewe huturejesha katika njia ya sawa. Kwa sasa nawaombea ya kwamba wakawa na hiyo hali ya unyenyekevu, wakaweza kujitambua, wakajihoji katika mioyoni mwao, na wakaona mahali ambapo wameweza kuondoka katika njia iliyo ya kweli na wakarejelea katika njia ya sawa. Bwana, hata wengine ni watoto wetu tusio na wao hapa Bwana, hatutakoma kuwaombea siku baada ya nyingine. Watembelee ili Bwana ukanena na mioyo yao, wakajihoji na wakaona njia ambazo wamezichukua sio sawa na haitaweza kuwaelekeza katika hatima zao. Tuomba siku ya leo Bwana ya kwamba utukumbuke. Hata wengine wana ndoa, wengine wamechukua mkondo usio sawa, na Bwana ndoa zao hazijaendelea vizuri kwa ajili hawafuati njia ambayo uliowaweka tangia mwanzo. Nawaombea kwamba Bwana ukanena na wao na wakaweza kurejelea katika njia ya sawa Bwana. Bwana, hata wengine katika hali ya kibiashara, katika hali hata ya kimaisha, wameweza kutoka kwa njia ambayo uliyokusudia tangia mwanzo. Siku ya leo wanarudi katika makutano yale. Hata wana wa Israeli walipoona ya kwamba wamechukua njia isiyo sawa na wakalitia jina lako, ukawaambia kwamba rudini katika makutano. Today in the name of the Lord, we are going back to the junction. Tunarejelea katika makutano katika jina la Yesu. Huyu mama anarudi tena katika makutano. Huyu mzee anarudi tena katika makutano. Hata huyu kijana anarudi tena katika makutano. Mahali ambapo alipopotezea mwelekeo na ili akaweza kushika njia iliyo ya sawa Bwana. Wana wa Israeli walizunguka kwa miaka mingi, sio kwa ajili hawakuwa wamejua mwelekeo wa kuwafikisha kule Canaan, lakini kwa ajili ya ukaidi wao na ugumu wa mioyo yao wakazunguka miaka 40. Sisi hatutaki tukazunguka kwa miaka hiyo. Hatutaki Bwana kuzunguka miaka tena na rudi siku zote just doing the same thing, oh God. And for this reason, I'm praying for each and every individual who is in our midst, that my Father, you may take them back to the junction. That Lord, they may get the right route that will lead them to their destiny. In the name of the Lord, may they get to understand the purposes of their life. That Lord, they may know what they are supposed to do at a time like this. That they may be able to know themselves, to understand the weaknesses that they do have. And Lord, to understand the strength that Lord, you have imparted in them. That they may get to do what they are supposed to do. Father, I thank you. You are building a people for your own purposes, oh God. Wengine unawapitishia hata mapito magumu, Ukiwafanya kuwa watu waadilifu. Oh, to harden them, O Lord, and to make them know that their future is so bright. Father and my God, ninaomba kwa kila mmoja aliye hapa, ukawafanya kuwa wastahimilifu, wakastahimili hali za kila aina. Wengine Bwana ukawasaidia kujijua zaidi na kujua kwamba hatima yao ni kuu zaidi, na ili wakaweza kuandalika, sababu the greater the destiny, greater things ahead of them, greater are the experiences that they have to go through in order for them to be shaped, in order for them to be prepared for the greatness. Na hii ndio ilifanya hata Yesu akaweza kusulubiwa. Na hii ndio iliyofanya hata Yusufu akawekwa katika shimo, akaweza hata pia kuwekwa gerezani, lakini ilikuwa kumwandaa kwa ajili ya uongozi uliokuwa mbele yake. And the beauty of it, he did not defile themselves. Hata nasi Bwana tunakataa kujinajisi ili tukaweza kufikia hatima zetu Bwana. Ni asante kwa kila moja. Hata tutakapoenda nyumbani kutafakari juu ya ujumbe huu, Bwana nena nasi. Tusaidie Bwana kusikia kwa masikio yetu, sababu kwa kila wakati wewe hunena na sisi. You are never a silent God. You always speak with your children. Speak to us, O God. Speak to us. We are ready, Lord, to hear as you minister to our hearts. Tunapoenda nyumbani, enenda nasi, utulinde na ukatupa wiki ya kufana. Yule ambaye anayekuomba kwa ajili ya kazi, Bwana ukampa. Yule ambaye Bwana kazi yake iko chini, ukamtembelea na ukaibariki. Wale ambao Bwana kwa ajili ya hali ya kurejesha watoto wao shuleni, ninawaombea baraka zako ya kwamba wakapata fedha zitakazo wagharimia karo zao. Wabariki Bwana, wape kibali chako na watoto wao wakafanya vizuri sana shuleni, na ili tukaja tukasherekea juu ya matendo yako baada ya wao kufuzu katika ngazi mbalimbali. Ni asante Mungu wetu. Wewe utuondolee machozi, ondolea watu wako majonzi. Wewe uondoleaye watu wako kilio, waondolee kilio Bwana. Isaka alilia kwa ajili ya kukosa mtoto. Isaka alilia kwa ajili ya moyo wake uliumizwa na mambo mbalimbali Bwana, lakini ulikuwa na kusudi. Hata wakati aliponyang'anywa mali zao, hata visima vyake na hata na vya baba yake, hakukuasi, bali aliendelea kukugojea. Sababu baada ya kila kukosa tumaini, there is something new that you always start for your people. May you bless your people now and even the time to come. We pray knowing that, Lord, you've heard us, for in Jesus' name we do pray and believe. Amen. Amen. Amen.